Al-Imam al-Junayd rahimahullah athari hii ameitaja al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani katika al-Hilya, kadhalika al-Khatib al-Baghdadi katika al-Faqih wal-Mutafaqih, kwamba at-turuq kulluha masdudatun 'ala al-khalq illa man iqtafa athara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wattaba'a sunnatahu wa lazima tariqatahu fa inna turuq al-khairati kullaha maftuhatun alayhi. Njia zote zote zimefungwa, njia zote zimefungwa. Njia iliyoko wazi njia moja tu, njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ndiyo njia ambayo iko wazi, pita kupitia njia hiyo ili ufike salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u subul, wala msizifuate njia za pembeni. Fatafarraqa bikum an sabili, zikakufarakisheni na kukutoeni njia hizo kutokamana na njia iliyonyooka, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa pia kuna faida, baada ya kwamba umejinasibisha na manhaj, umeitangaza kwa watu, umeifuata, umewatahadharisha watu kutokamana na bid'a. Katika kuwatahadharisha watu na bid'a kuna kipengele muhimu lazima ueleze watu kwamba sisi tunakutahadharisheni na bid'a, tunakutahadharisheni na shubuhat na shukuk na dalalat na khurafat na khuzabalat, kwa sababu endapo mtazifuata hizo bid'a, fatafarraqa bikum an sabili, itakuwa ni sababu za kukutoeni kabisa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.